Karibuni sana kwenye ExtraTime siku ya leo, na tunapiga mastori kibao kuhusiana na mambo mazima ya sport na mpira wa miguu unavyoendelea. Leo tupo na wageni ambao nimewaalika katika kipindi chako cha leo. The first episode, episode ya kwanza ndani ya ExtraTime, tunajadili mambo ya kimichezo nje ya uwanja baada ya dakika 90 na kabla ya dakika 90. Mimi ni Teraston Foji, the MVP ndo naitwa. Nipo na mtu mzima hapa anaitwa Isa Azam, au nimekosea?
Yaani vyovyote baba.
Kodi namba 100.
100, 100.
Sawa, nimemwalika mtu mmoja hapa, mmoja kati ya wachambuzi wakubwa sana na wadau wa michezo katika kambi ya Nyarugusu. Atakuja kujitambulisha mwenyewe. Karibu sana kiongozi ndani ya studio za Kasaco TV.
Asante sana.
Yes, watu wanatamani kujua unaitwa nani?
Kwa majina ya nyumbani au tu yote
Yaani majina vile unavyotakaga kuitwa,
Yaani majina yote na ya
niliyopewa na baba na mama.
au sio?
shuleni na ya kwenye michezo mpaka na majina ya store.
Asante sana.
Yeah.
Haya, kwa majina kamilifu kabisa naitwa Kibukila Omari Celestin, yako mengi sana.
Yes. Yeah.
Lakini majina ya mitaani sana watu wananifahamu kama Vladimir Putin, mzee wa kubandika na kubandua, sauti ya asali na maziwa.
Sauti ya asali na maziwa. Okay, karibu sana ndani ya studio za Kasaco TV, na tutakuwa tukizungumza machache kuhusiana na ishu nzima ya taswira, hatma ya mpira wa miguu katika kambi ya Nyarugusu. Mpaka leo, labda wewe kama wewe unaweza ukatueleza, ukaeleza watu wanaokutazama kwamba mpira wa miguu unauonaje? Yaani mpaka dakika hii tulivyosimama hapa, wewe unauonaje kwanza?
Sawa, niseme asante tena na mimi kualikwa kwenye studio ya
Yeah.
Kasaco, headquarters za Kasaco.
Kasaco TV.
Kasaco TV.
Okay.
Yes.
Asante. Mpaka leo mpira wa miguu kambini Nyarugusu bado tungali nyuma sana, na kuliko kuendelea tunazidi kurudi nyuma.
Okay.
Kuliko kuendelea tunazidi kurudi nyuma kwa sababu kuna vitu ambavyo havijaenda sawa.
Yeah.
Of course, wanajamii aidha wakimbizi wa kambi ya Nyarugusu wenyewe wanapenda sana michezo.
Okay.
Na haswa sana vijana wanapenda sana michezo, ila uongozi ambao upo aidha idara ambayo inasimamia michezo kambini Nyarugusu ndio huko wanataka kufelisha hichi kitu.
Okay.
Ijapokuwa watu hawajakisoma vizuri sana, lakini kwa sisi ambao tuko karibu sana kuhusiana na masuala ya mipira tumeshakiona.
Yeah. Yes. Isa, wewe ni moja kati ya mashabiki wa mpira wa miguu na ni shabiki wa timu ya Manakali.
Sema na neno kindakindaki umalizie.
Yaani shabiki kindakindaki wa
Kindakindaki ni uwe, lakini nitaendelea kuwepo.
Manakali ibaki salama.
Yaani yenyewe ibaki, lakini mimi nisiwepo duniani.
Yeah, hadi mpira unasimamishwa, timu yako ilikuwa imefuzu hatua inayofuata kwa kumfunga Feba bao 1-0. Binafsi baada ya kusimamishwa, wewe unachukuliaje hili swala kwanza?
Kwa upande wangu mimi nadhani nilijifeel no cause ile ligi si tulikuwa na imani kwamba tumefikia hatua ya kwenda kuchukua mazingira baba, mazingira.
Yeah. Ndo.
Hey. Kwenye upande wa maokoto tulikuwa poa sana. Nadhani tungechukua kaka kombe, tuanze kuhesabu tuna boti ngapi.
Yeah.
Lakini ndio hivyo tena, gari ya kubless hatujafikia tamati. Ila nahisi tu ni tatizo la kiufundi, watatengeneza, tutaendelea.
Yes. Performance ya wachezaji vile ambavyo mlikuwa kwa ile spidi ambayo mlianza nayo tokea mwanzo mpaka hivi mpira umesimamishwa, unadhani kwamba mpira ukija kurudi tena kwenye system mtaendelea kubaki wale wale au ndo vile watu watakuwa wameshapoteana? Unajua kuna watu wanasafiri, kuna watu yani hivyo.
Mimi ninachoamini ni kwamba timu yetu kama timu yetu, hata kama mtu akiwa yuko mbali, ni rahisi sana kumpata.
Yeah.
Kwa sababu wanaenda mawasiliano, afu pia tuko vizuri kwenye upande wa maokoto.
Okay.
Ni issue tu ya simu moja, anatua, game inaendelea.
Pesa ipo.
Si tunapiga pira tu yani. Hapa kwanza tunaomba Mungu kila siku, siku na mchana. Maana naona yani ukuta tulionao hapo mbele ni matafari hapa kambini tu.
Yes.
Ni buti chini, tunaendelea na safari. Ni kuta ambayo haina ugumu wowote.
Yeah, nilitamani kujua hili.
Leo.
Mpira ulisimamishwa,
Sawa.
ukaruhusiwa, baadaye tena ukaja kusimamishwa. Hii imekaa vipi kisoka?
Kwanza kisoka, kisoka kabisa tukikamata kimataifa,
Yeah. Yes.
si kweli, hawajatutendea haki.
Yeah.
Timu iliyosababisha mpira isimamishwe awamu ya kwanza walitekeleza yale yote walioambiwa, mpira ukaruhusiwa.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa kuangalia hapa, waliosababisha mpira kufungiwa iza kusimamishwa sio ndio waliosababisha tena sasa hivi mpira isimamishwe kwa mara ya pili.
Yeah.
Kesi ya timu iwezi kazuia ligi isiendelee, kwa sababu viongozi wapo, wanajua sheria, kuna kanuni, kuna katiba. Afu wewe kwa sababu ya mazingira, ndio ile nilisema mtu unapewa uongozi lakini huna mamlaka ya kuamua kile ambacho unakijua wewe, unasubiri mtu mwingine akuamulie.
Yeah. Yes.
Mpira uliruhusiwa, mwenyekiti wa shirikisho akaandaa michezo ya division ya kwanza, ilikuwa takiwa ichezwe jana, lakini kutokea sababu zisizokuwa za kawaida kwenye michezo,
Yeah. Sababu za nje ya uwezo.
yaani ni sababu ziko nje ya uwezo wa shirikisho, michezo ya jana na ya leo ambayo ilikuwa takiwa tushuhudie leo kwenye viwanja vyetu hatukuweza kuishuhudia,
Okay. Okay. Wow.
sababu timu mbili makosa, nidhamu walitoa majibu, kamati kuu ikatoa majibu, bodi imetoa majibu, afu wewe barua ya majibu ya bodi imetoka, mpira huko unasimamishwa.
Yeah. Okay. Okay.
Hebu tuangalie hata wadau wengine.
Kuna barua nilisoma jana.
Ndio.
Kuna timu ilipewa ushindi wa mezani kimakosa, ndo barua inadai. Timu imepewa ushindi wa kimakosa huku tume ya nidhamu wakikiri kwamba walitoa ule ushindi kimakosa baada kwamba waliusikiliza tu upande mmoja. Tuanze kwa Isa. Yaani wewe ndo mahakama. Yaani mtu anakuja pale analeta kesi yake, wewe wanangu mimi ona ona Isa ona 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 ona. Mwisho wa siku wewe una hukumu. Kisha baadaye sasa unakuja kusikiliza pande zote. Kumbe huyo aliyekuja hapa ndo alikuwa mtuhumiwa, ndo alikuwa mwenye makosa. Hii limekaaje hili? Kwamba tume ya nidhamu inatoa maamuzi kwa kusikiliza upande mmoja tu. Hii imekaa vipi kwanza?
Mimi nadhani kwa upande wangu naweza nikajibu kwamba uongozi hapa kambini upande wa michezo wanasupport sana rushwa badala ya kazi.
Yeah. Okay.
Nadhani ndo sababu kubwa ilileteleza mambo kutokea kufikia hapo. Yeah. Because naamini kwamba asingeweza kupokea chochote upande wa pili au upande ule ambao uliweza kutangulia pale kwenye bodi. Sidhani kama angefikia hatua hiyo. Kwa busara ambazo alitakiwa kutumia kama kiongozi. Kabla sijahukumu, nimuite ambaye amekuja kuripotiwa. Sawa?
Yeah.
Mshtakiwa hafike hapa. Tuangalie tunalipokeaje hili swala, tutalijaji vipi ili tuweze kutoa uamuzi, huyu kashinda, huyu kashindwa. Sawa? Lakini sasa ukiamua
Yeah.
swala bila kumshirikisha ambaye amekuja kuripotiwa, naamini kwamba hata kama kwa akili za damu na nyama, jamani, tujaribu kufikiria. Sio mimi tu, hata mtu mwingine.
Yeah.
Wewe unafikiri ni kwa happen vipi? Kama utaweza kukisia kwamba kuna masuala ya pesa yamepitikana. Kwanza huwezi kunihukumu mimi bila hatia. Hujajua hata kama mahakamani tu. Hauwezi kufika pale mimi niliibiwa mbuzi zangu nini na nini, kwanza mbuzi zije hapa na aliyeiba afike hapa. Sawa?
Unadhani kwamba kuendelea hivi bila kuwa na mpira wa miguu kuna madhara yoyote?
Madhara yapo sababu vijana wengi humu ndani hawana kazi.
Ndio? Yeah.
Tunasubiri laini zicheke ili tuendelee kwenda viwanja. Sasa kama msimu kama huu hapa viwanja hakuna. Nadhani hata mfumo wa viwanja walipiga marufuku. Sawa? Sasa tunaamini kwamba ikifika saa 9 ile mtu anajikoki zake fresh, anaingia zake hivi ndichi, ili mradi kupoteza muda, kesho tuisubirie. Sasa can you imagine mtu ameamka asubuhi mpaka jioni, hana ratiba yoyote, hana pa kwenda, hana mfumo wowote.
Hauna ramani, hauna mchongo.
Alafu ukifikiria kwenye upande wa maokoto hayuko vizuri.
Yeah.
Hapo lazima aanze kufikiria mengine tofauti na hayo. Kama hatofikiria kuharibu watoto wa watu, Atafikiri kuharibu vitu vya watu. Ndio vitu vile ambavyo vitakuja vimkae kichwani. Lakini kuna namna mpira unamfanya akifika saa 7 ana imani baadaye nitaenda zangu mpirani. Tayari ashapata pa kwenda.
Yeah, nilitamani kujua hili kutoka kwa Putin pia. Unadhani shirikisho wangefanya nini ili kufanya hili jambo liende sawa? Yaani shirikisho kama shirikisho la mpira wa miguu wangefanya nini hapa kati?
Na nafikiri kwamba kuna makosa mengi ambayo yalifanyika sana nyuma, hasa sana mwaka jana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu subiri nirudi kidogo mtangazaji.
Ndio.
Unajua mwaka jana kulitokea sakata sana kwa mwenyekiti wa shirikisho ya mazungumzo, amepanga matokeo, kuna kombe vya sauti vilivuja sana na mabarua tumeyashuhudia.
Yeah. Kuna viklipu vya sauti vilivuja. Yeah, ndio. Ndio. Yeah.
Fikiri katika makundi yetu haya, mtu wa kwanza kuomba hichi kitu alikuwa ni mimi. Niliomba katiba na sheria ya shirikisho kambini Nyarugusu vinasemaje kuhusiana na hawa watu wa shirikisho na nini.
Yes. Yeah.
Na hichi kitu niombe kuambia watu walioanzisha game Nyarugusu, kisha wanavyosemaga ilianza 97, 98, wale walioanza kuandaa mipira kambini Nyarugusu walishindwa kuweka mikakati ambayo iko stahiki sana kwa wacheza mpira na wadau wa mpira na wapenda mpira kambini Nyarugusu.
Yeah.
Of course, hapa nyuma kumepita kama sijui awamu 8, sijui 10, sijui ngapi kuhusiana na wasimamizi wa mipira kambini Nyarugusu.
Yes.
Lakini tumekuja kuangalia kwa Kinua kunakuja na utofauti mkubwa sana. Sababu Kinua amekuja kufungua watu akili na macho. Vida watu walikuwa wakijui hichi. Bodi kwanza, tuanze na bodi.
Yeah.
Si barua iliyoandikwa na kamati wenye viti walipeleka barua bodi kwa kumsimamisha mwenyekiti wa shirikisho.
Ndio.
Tulikagua barua, tukaona barua haina vigezo vya kumsimamisha mwenyekiti wa shirikisho kwa sababu hakuna vipengele walivyovitumia hapo.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Ilibidi bodi wakae chini kutengenezwe katiba, na katiba ilitengenezwa. Baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki kwenye soka ya Nyarugusu kwenye katiba tulivinyoosha vizuri.
Okay.
Na nilishukuru Mungu kwa kuwa kwa wale ambao waliteuliwa kuandaa hiyo katiba na mimi nilikuwepo.
Yeah.
Vile vitu ambavyo vilikuwa vifanyiki kwenye soka ya Nyarugusu tuliviweka vianze kufanyika. Of course kutokana na hicho hiyo kauli yangu niliyozungumza, aliyenipatia madaraka mimi, lakini alichukua uwezo wa mimi kuwa na maamuzi.
Mm.
Mpaka leo ndio kinaendelea kufanyika. Na ndio maana shirikisho ajui atafanya nini ili hii soka iende vizuri, kwa sababu hapa juu kuna mtu mwingine ambaye anamdidimiza.
Yana. Okay.
Yeye akitaka kutumia sheria jinsi inavyotakiwa, huko kuna mtu mwingine anamwambia hii haitakiwi hivi.
Kuna kipengele ambacho kinasema hairuhusiwi timu yoyote kupeleka malalamiko yanayohusiana na soka kwenye vyombo vya usalama.
Ndio. Ndio.
Lakini bado saizi kuna timu ambazo bado zinafanya hivyo. Unafikiri shida iko wapi hapa kati?
Hapa ni kutokana na kuna mdau alizungumza kwamba unakuja kujikuta wasimamizi wa matimu tena ndo wako kwenye bodi, tena ndo wako serikalini.
Yeah. Yeah.
Wewe kama unasimamia timu yako, alafu unakuja kuikuta wewe ndo huko huko kwenye hivyo hivyo vitu, lazima wewe tena ndo unisukume mimi, bwana, nenda ukafanye hivi, nenda ukafanye hivi.
Nenda ka.
Katika sheria sura ya 33 kwenye katiba, ibara sijui ya 15 hivi kama sijasahau, kuna sehemu inasema, nafikiri ni E, D, F na G, inatoa ufafanuzi malalamiko ya mwisho yaishie bodi.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Bodi ikitoa majibu, si kiongozi, si timu, sio shabiki, si nani, haruhusiwi kupeleka malalamiko sehemu nyingine tofauti na yale ambayo yaliyotolewa. Lakini mpaka sasa hivi kuna timu ambayo imepeleka malalamiko tena kwa mkuu wa kambi. Yaani
Hivi Isa, tokea katiba imeundwa umebahatika kuisoma?
Kwa upande wangu sijafikiria kupata nafasi ya kuweza kusoma katiba.
Okay.
Yeah.
Yeah. Katiba imepitishwa.
ndio.
Tokea katiba imepitishwa ndo kwanza mambo yanazidi kuwa magumu,
Sawa sawa.
tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanaenda bila katiba. Katiba imepitishwa, imechapishwa vizuri fresh, sheria na vipengele vyake vikawekwa. Unafikiri shida iko wapi hapa kwamba tokea katiba imeundwa mpaka hivi ndo mambo yanazidi kuwa magumu?
Kuna maslahi ya watu yameguswa au imekuwaje kwenye katiba? Tuweke wazi kwa sababu wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao walihusika katika kutengeneza katiba.
Lengo ya kutengeneza katiba ilikuwa ni kunyoosha soka ya kambini Nyarugusu.
Yeah.
Lakini kama jinsi ulivyouliza ni kwamba toka katiba tulivyoitengeneza mpaka sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu. Kuna matatizo upande wa matimu.
Okay.
Ina kwamba watu wanafanya vitu hajasoma kitabu inasemaje, yeye anaamua. Of course kesi ikienda shirikisho, wakijaribu kutumia kipengele chochote, anaona huko amechukua rushwa, kwa sababu ndugu hapa alizungumza swala la rushwa ndio lilitengenezwa toka zamani.
Yeah. Yeah. Okay.
Ijapokuwa rushwa tumezaliwa tumeikuta ipo, lakini kwa mazingira yetu rushwa ilitengenezwa toka zamani. Of course hata kama tuliandaa katiba, lakini vichwani mwetu tumeshaweka neno rushwa.
Yeah.
Hata nikija na kesi yangu kwako, wewe uniamulie, ukiamua kisheria, hawa wenzangu watajua wewe nimekupa rushwa ndio maana umeamua hivyo. Tatizo ni kwamba timu zetu, wenye vitu wa matimu hawana nafasi ya kujaribu kuelewesha, aidha kuambia wadau katiba inasemaje.
Isa, kuna baadhi ya timu ambazo hawakubali kushindwa. Wanapofungwa wanatafuta visingizio vingi ili labda wanaweza wakapata nafasi labda ya kupata alama za mezani. Binafsi yako sasa wewe unadhani timu zinapofanya hivyo shida inakuwa nini?
Kwanza tuamini kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Okay.
Sawa? Alafu pia tuamini kwamba tunafanya sio kwamba tunapata kwenye mpira, no. Nadhani kuburudika tu. Yaani tunachowania ni ushindi tu, sio kwamba eti ukipata ushindi kuna chochote ambacho utaweza kuambua. Hilo halipo. Sawa? Nadhani swala la kwamba mtu umeweza kushindwa game uwanjani ukategemea kwamba uende kupata pointi mezani, sidhani kama inakuja akilini. Sidhani kama inakuja akilini. Na ndo pale tunapoamini kwamba rushwa inafanya kazi.
Yeah.
Maana mpira ni dakika 90. Hiyo 91 za huku sasa ina maana ni mambo mengine yamekuwa private. Ni maswala sasa mimi na wewe tunakaa chini, mwanangu hapa, ili swala tuanze kutafuta chokochoko ambazo zilikuwa hazipo, ili mradi. Nakumbuka mechi ya sisi na D1 tuliwapiga bao 3. Tumefika kule kwenye bodi ya kamati tukaambiwa tumepiga 4.
Yeah.
Waliamua goli 4. Sisi tulitosheka na matokeo. Sawa? After hapo itokea swala la kwamba kuna mchezaji alicheza alikuwa na red card.
Yeah.
So na alikuwa hajatimiza vigezo sio na nini, mambo mengi sana. Ikaanza kutengenezwa chuki na nini na nini mpaka ikafika hatua nadhani ile ligi haikufika tamati.
Mpaka mkaondolewa nyinyi wote timu zote mbili.
Tukatolewa sisi sote wawili, tokeni.
Haya. Nyie tupisheni kwanza alafu mambo mengine yaendelee.
Sasa ukikaa chini ukizingatia pale kuna maokoto yalitembea. Sawa?
Yeah.
Maana uchochezi ilianza chini. Fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sio wenyewe tulifikiwa na hilo swala. Kutokana na hivyo ule ni mtu 1 2 3. Ingia pale mfanye hivi, ngoma itaendelea. Sasa sisi hatukutaka kwenda hivyo hivyo mambo ya giza giza. Sisi tunataka tupate ushindi alafu kila mmoja amini kwamba ushindi umeenda kihalali. Hey.
Yeah, turudi kwa Putin kwanza. Mtazamaji wa Kasaco TV, hii ni ExtraTime. Tunazungumzia matukio ya baada na kabla dakika 90 za mpira wa miguu. Na leo niko na Putin ndani, lakini pia nipo na Isa code namba 100. Tunakuwa tunazungumza kuangalia nini kili happen na nini kilitakiwa ku happen.
Underscore 100.
Kwako Putin, tupate kujua hili kwanza kuhusiana na tukio ambalo lilisababisha mpira ukazuiwa. Ilikuwa ni mechi kati ya Chipukizi na Abetro.
Ndio.
Shida ilikuwa nini hapa? Kuna taarifa zinakuwa ni mchanganyiko, watu hawaelewi nini ni nini. Nafikiri ulikuwa miongoni mwa waliokuwa uwanjani siku hiyo
Na nilipeperusha hiyo kwenye kundi letu la Nyarugusu.
kwenye kundi la sport, sauti yako ilisikika pia.
Kasaco TV, we make it happen.